Ndugu mfugaji, ninakukaribisha tena kwenye somo jingine linalohusiana na ulishaji wa nguruwe. Mwalimu wako leo ni Dr. Baguma au Mr. Pig Tanzania. Leo nitagusia kwenye somo linalohusiana na utaratibu wa ulishaji wa nguruwe. Na katika somo hili ninataka unifuatilie ili tuweze kujifunza kwa pamoja kuhusiana na mchanganuo wa gharama, mchanganuo wa gharama za ulishaji, mchanganuo wa gharama za ulishaji. Mfugaji, kitu cha msingi unapotaka kuanza ufugaji ni vema ukajua gharama unazotakiwa kuzitumia katika kumlisha nguruwe wako. Na hii ni jambo la msingi sana kwa sababu linakupa picha halisi ya kujua unatakiwa uwe na nguruwe wangapi bandani ambao utawalisha kwa utaratibu unaotakiwa. Sasa leo nitagusia kwenye ulishaji wa nguruwe wa kunenepesha, wale wanaoandaliwa kwa ajili ya kupelekwa machinjioni kuanzia siku anapozaliwa, kwa maana hatua ya kwanza ambayo tunasema ni creep feed mpaka pale hatua ya mwisho ya finish ambapo unampeleka sokoni. Na somo hili ni vyema kulifuatilia kwa sababu litakupa mwanga wa gharama halisi za chakula unachotakiwa utakachokitumia kumlisha huyu nguruwe wako mpaka kumuuza. Na katika somo hili nimelenga zaidi katika matumizi ya chakula cha Mr. Pig Concentrate. Kwa hiyo nimelenga zaidi katika matumizi ya chakula cha Mr. Pig Concentrate, ambayo kwa ujumla ni concentrate ambayo inafanya vizuri na ni kwa gharama nafuu. Na nikwambie kwamba wajanja wote au wafugaji wote wenye maono wanaotazamia kufuga kibiashara lazima watumie concentrates kwa sababu ina unafuu wa gharama, unafuu, alafu matokeo makubwa. Sasa ukishapata unafuu wa gharama alafu ukapata matokeo makubwa, maana yake unatengeneza faida kubwa. Tunachoangalia katika bidhaa, matumizi ya bidhaa za Mr. Pig ni kwamba tupunguze zile gharama za uendeshaji kutoka 70% za chakula kwa gharama za uendeshaji katika mradi na zishuke mpaka 55%. Kwa maana katika asilimia hii ni asilimia ya chini zaidi ya unafuu wa gharama ya mradi wako, ambayo ukifikia hatua hii na bado ukawa na matokeo makubwa, maana yake unatengeneza faida kubwa. Na ninataka ni tuende hatua kwa hatua ili sasa na wewe mtazamaji au wewe mfugaji ulinganishe gharama unazotumia kwa kutumia formula zako au kwa kutumia aina nyingine ya chakula, ulinganishe na Mr. Pig Concentrate. Vile vile pia uangalie matokeo lakini pia uangalie faida utakayoipata. Kwa hiyo naomba unifuatilie. Ninaanza kwa kukujuza kwamba nguruwe wa kunenepesha Nguruwe wa kunenepesha anatakiwa avunwe katika siku 168 mpaka 175, wastani ni wiki 24, yani miezi 6, miezi 6. Sasa na huyu nguruwe anatakiwa wastani awe na kilo 100 mpaka 120. Hii ni ya uzito ambao tunasema ni live weight. Live weight ni uzito kabla ya kuchinjwa, na anapochinjwa basi aweze kutoa kilo 65 mpaka 70 ambazo tunasema ni nini? Ni carcass weight, yani uzito wa nyama halisi. Sasa kuja kufikia hapa ni lazima mchakato mzima ulenge zaidi kwenye chakula, upate chakula ambacho ni kizuri, ambacho ni Mr. Pig Concentrate, lakini pia uwe na mwanzo mzuri ambao utakupa mwisho mzuri. Tunaposema mwanzo mzuri ni kuanzia hatua ya creep feed, na mimi nitaanza kukuonyesha mchanganuo wa gharama kuanzia hatua ya creep feed ambayo ndo hatua ya kwanza. Katika hatua ya creep feed, Mr. Pig Creep Feed unaanza kuitumia kuanzia siku ya 7, yani wiki ya kwanza mpaka wiki ya 4, yani siku 28. Na katika siku 28 kibwagala mmoja atakuwa ametumia creep feed ya kilo 1 katika siku 28. Kibwagala mmoja atakuwa ametumia wastani wa kilo 1, kwa maana hizi ni gramu 1000, ni gramu 1000. Kwa nini? Unaweza ukaona ni kiasi kidogo sana, lakini anapoanza kujifunza kula kibwagala huwa anaanza kutumia gramu 10 mpaka gramu 20. Sasa ukizijumlisha hizi gramu kadri anavyozidi kukua gramu zinaongezeka. Sasa ukija kuzijumlisha zile gramu zote, maanake anaanzia 10, 20, 50, ngapi, akija kumaliza wastani wa siku 21 za kula creep feed, anakuwa ukizijumlisha zile gramu zinakuja gramu 1000 ambayo sawasawa na 1 kilogram. Kwa hiyo katika gharama za creep feed kilo 25 ambayo tulionayo kilo 25 inauzwa 60,000. Sasa 60,000 ukigawa kwa kilo 25 ili upate gharama za kila kilo moja ni shilingi ngapi, utakuta kwamba kilo moja ni sawasawa na 2400. Kwa hiyo kilo moja ni 2400. Na hii ni hatua ya kwanza. Kwa hiyo kuanzia wiki ya kwanza mpaka wiki ya 4, maana yake kibwagala atatumia kilo moja ya creep feed ambayo sawasawa ni shilingi 2400. Ni katika siku 28 za kwanza. Sasa twende hatua ya pili. Kibwagala akiachishwa hapa, anaingia hatua inaitwa wina. Anaingia hatua ya wina concentrate, ambayo hichi kipindi wastani kinachukua siku 56. Na katika siku 56 kibwagala kila siku wastani anakula kilo 1. Kwa hiyo katika siku 56 atakuwa amekula Kiasi gani atakuwa amekula kilo 56. Hii ya kutumia creep feed ni kwamba kila kilo moja ina kwa maana wina tunauza shilingi 100,000, ambapo unaongeza pumba kilo 40, lakini pia unaongeza na dona kilo 80. Sasa ukijumlisha hii gharama wastani wa juu, hii ni wastani wa juu kwa sababu mahindi yanatofautiana. Kwa hapa tumeweka gharama za juu kidogo, zinatofautiana kulingana na mikoa, lakini tumeweka gharama za juu ambazo zinaweza zikakidhi maeneo yote na katika misimu yote. Sasa kwa wastani hapa kilo moja utakuwa umetengeneza kwa shilingi 1,150 kwa kilo moja. Kwa hiyo kwa kilo moja utakuwa umetengeneza 1,150, ambapo wastani ukichukua 56 mara 1,150 hapa inakuja shilingi 64,400. Inakuwa shilingi 64,400 katika hatua ya wina ambayo ni wastani wa siku 56, ambapo atakuwa ametumia kilo 56. Kwa hiyo katika hatua hii, baada ya hatua hii nguruwe anafata hatua inayoitwa grower. Hatua ya grower. Grower concentrate ambayo kwa Mr. Pig tuna grower aina mbili. Tuna grower ya fattening ya kawaida, alafu tuna grower ya fattening ya 65 double plus. Sasa katika hatua hii ya grower ni kwamba twende na grower hii ya ambayo ni ya fattening ya kawaida. Katika hatua hii unachukua ile fattening ya kilo 50 inauzwa 90,000, ambapo unaongeza pumba kilo 130, lakini pia na dona unaongeza kilo 130. Ukijumlisha unapata kilo 310. Sasa katika hatua hii huwa sana sana huwa inachukua siku katika hatua hii ni hatua ambayo inachukua kipindi kidogo sana, inachukua wastani wa siku 35. Inachukua wastani wa siku 35. Inachukua wastani wa siku 35 ambapo kila siku nguruwe anakula kilo 2. Kila siku hapa nguruwe anakula kilo 2 ambazo kwa hiyo kilo 2 mara siku 35 hapa atakula kilo ngapi? Kilo 70. Na katika hatua hii ni kwamba kila kilo moja inakuwa inauzwa shilingi 780. Kila kilo moja inakuwa inauzwa 780 katika hatua hii ya grower. Kwa hiyo katika siku 35 ambazo ni hatua ya grower, huyu nguruwe atatumia kilo 70 ambayo kila kilo moja ni shilingi 780. Kwa katika kipindi chote nguruwe atatumia shilingi 54,600 katika kipindi hichi katika hatua hii ya grower, katika hatua hii ya grower ambayo ni siku 35. Kwa hiyo atatumia kilo 70 ambayo kila kilo moja ni shilingi 780. Kwa hiyo ukichukua 780 mara 700 inakuja 54,600.
na 600. Na katika kipindi hichi, kikiisha kipindi hichi kinaingia hatua ya mwisho ambayo tunasema ni finisher. Kwa hiyo inaingia hatua ya mwisho ambayo ni finisher. Na katika hatua hii ni kwamba inachukua siku 49. Inachukua siku 49 katika kipindi hichi cha finisher. Ni kipindi cha mwisho. Kwa hiyo katika kipindi hichi cha mwisho nguruwe kila siku atakula kilo 3, ambapo jumla katika kipindi chote atakula kilo 147. Ni katika kipindi hichi cha wiki cha siku 49 ambayo ni kuanzia wiki ya 18 mpaka 24 atakula kilo 147, ambayo kila kilo moja katika hatua hii inakuwa ni 580, ni shilingi 580, na ambapo jumla ukizidisha hapo itakuwa ni 85,000, 85,000, itakuwa 85,260 katika kipindi chote hichi kuanzia wiki ya 18 mpaka 24, wastani wa siku wastani wa siku 49, na kila siku atakula kilo 3. Kwa hiyo itakuwa ni jumla ya siku itakuwa ni jumla ya kilo 147. Sasa katika kipindi chote hicho kinajumuisha wastani wa wiki 24, ambapo kwa hatua hii mnyama anatakiwa apelekwe machinjioni akiwa na uzito wa kilo 100 mpaka 120. Na kuna kitu nataka ni kuelekeze hapa kwamba katika hatua ya creep feed hapa wastani anatakiwa awe na kilo 8 hadi kilo 10 uzito. Hii tuandike uzito hapa. Katika hatua ya kwanza atakiwa awe na kilo 8 mpaka 10. Katika hatua ya wina awe na kilo 30 mpaka 36 katika hatua ya wina, na katika hatua ya grower awe na wastani wa kilo 52 mpaka 62. Na katika hatua ya mwisho anatakiwa awe na wastani wa kilo 100 mpaka 120. Hii ni wastani wa uzito katika vipindi vyote. Kwa hiyo katika vipindi hivi ni vyema ukawa unafata utaratibu wa ulishaji alafu unafata na uzito, kwa sababu usipofikia uzito ule ambao tumeelekeza hautaweza kufika malengo yako ya mwisho. Kwa hiyo lazima kuanzia hatua ya kwanza ambayo ni ya creep feed, mnyama kuja kufika siku 28 awe na uzito wa kilo 8 mpaka 10. Na hatua ya pili awe na uzito unapomaliza hichi kipindi, kwa maana hiyo awe na uzito wa wastani wa kilo 30 mpaka 36. Na unapokuja kumaliza kipindi hichi cha grow awe na wastani wa kilo 62. Na unapokuja kumaliza kipindi cha siku 49, yani kipindi cha mwisho, awe na kilo 100 mpaka 120. Sasa kwa nini ni vyema kufuatilia hii kitu? Ni kwa sababu usipofuatilia hii hautajua unatoka wapi na unaelekea wapi. Na kwa wastani, wakati naenda kumalizia, ukijumlisha jumla ya kilo zote alizotumia, kwa maana kipindi cha kwanza kilo 1, kipindi cha pili kilo 56, kipindi cha tatu kilo 70, na kipindi cha mwisho 147. Hapa jumla zitakuja kilo 273. 273 kilo katika siku hizi 20, wiki 20 na wiki 24. Sasa katika hizi kilo ukijumlisha gharama zote ili uweze kupata gharama halisi ya kumlisha mnyama mmoja, ukijumlisha hapa itakuja ni shilingi 206,660. Hii ni Tanzania shilingi. Katika kipindi chote cha kumlisha mnyama mmoja wa kunenepesha, katika kipindi chote cha kumlisha mnyama wa kunenepesha utatumia wastani wa shilingi 206,660, ili kuweza kupata wastani wa nyama kilo 65 mpaka 70. Sasa ili uweze kujua faida unayoipata ni unaangalia eneo ulilopo, sehemu ulipo, unaangalia sehemu ulipo kwamba kama kilo moja inauzwa 7,000 unapiga mara 65,000 au mara 70, na kama inauzwa 10,000 unapiga mara hizo. Kama inauzwa 8,000 unapiga mara nyama halisi tunayosema ni carcass weight, ili uweze kupata kwamba umepata faida kiasi gani. Sana kujua kabla ya kuanza ufugaji wako wa kunenepesha. Na katika somo lijalo nitakupa elimu ya mchanganuo wa gharama kwa wale wanaokuzwa kuwa wazazi pamoja na wazazi wenyewe. Na kitu cha msingi unapojua hii gharama ni kwamba itakusaidia wewe unapoingia katika mradi wako uweze kujua kwamba unatakiwa ufuge wanyama wangapi. Kama utakuwa na wanyama 10, maana yake utazidisha mara 266,600. Na kama utakuwa na wanyama 20 utazidisha mara 206,660. Kama una wanyama 50 vile vile utazidisha. Kama una wanyama 100 wa kunenepesha vile vile utazidisha, ili uweze kujua kwamba ninahitaji chakula gharama, chakula kiasi gani kuwalisha idadi ya nguruwe katika mtiririko unaotakiwa niliyofundishwa na Dr. Baguma kwa kutumia Mr. Pig Concentrate. Na usisahau kwamba huu ni mchanganuo wa kutumia Mr. Pig Concentrate. Ukitumia formula nyingine au concentrate nyingine hawezi kupata hii gharama. Itakuwa ni kubwa zaidi ukilinganisha na kutumia Mr. Pig Concentrate. Kwa hiyo ndio maana tunawashauri wafugaji wote kutumia Mr. Pig. Na Mr. Pig Concentrate imekuja kuleta suluhisho na kupunguza gharama ya kanuni ya ufugaji ambayo inajulikana kwamba ni 70% ya gharama ya mradi na kushuka mpaka kwenye 50% mpaka 55% ya gharama ya mradi. Kushusha 15% sio kitu cha mchezo, na hii ni kwa upande wa wale wanaonenepeshwa. Kwenye upande wa wazazi inashuka zaidi. Kwa upande wa wazazi inashuka zaidi kwa sababu wazazi huwa watumii sana kwenye formula zetu hawatumii mahindi, wanatumia pumba tu. Kwa hiyo unakuta gharama zimetoka kwenye 70% zimeshuka mpaka kwenye 45 mpaka 50. Hii ni gharama, ni faida kubwa sana, ni faida kubwa sana ambayo ukizingatia we mfugaji kwa kutumia bidhaa zetu ukafata kanuni zote tunazokuelekeza, inakusaidia wewe kutengeneza faida kubwa zaidi. Na niwaambie tu kwamba hakuna mtu yoyote anayetumia bidhaa za Mr. Pig akaingia hasara. Kama umefata kanuni zetu, umefata ushauri wetu, umefata elimu, umefata kila kitu tunachokuelekeza, hauwezi ukapata hasara kwa kutumia Mr. Pig. Hiyo haipo. Ila kama utatumia kanuni ambazo sio za maelekezo ya kwetu, basi unaweza ukapata hasara, kwa sababu sisi tunachokuhakikishia ni hivi vitu vitatu. Tunakuhakikishia unafuu, tunakuhakikishia matokeo na tunakuhakikishia faida unapoamua kutumia Mr. Pig Concentrate ambayo ndo concentrate bora Tanzania. Sasa ninawaalika wafugaji wote popote ulipo, hakikisha kwamba unaitafuta Mr. Pig na unaanza kutumia Mr. Pig kwa faida ya mradi wako, kwa sababu ukiendesha mradi kwa mazoea pasipokuwa na mpangilio wa gharama, hautaona faida, utaona unatumia gharama nyingi. Kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye juzi, alikuja alitutembelea hapa, akawa anasema hivi nguruwe anashiba? Nikamwambia ndio, nguruwe anashiba. Akasema mbona nguruwe mimi wa kwangu nawapa lakini hawashibi, wanakula wanakula. Nikamwambia hapana, hawajakutana na chakula chenye virutubisho vinavyotakiwa. Lakini wakikutana na chakula chenye balanced diet kama cha Mr. Pig Concentrate, nguruwe anakula kwa mpangilio maalum kama mpangilio huu niliowaambia. Na ukiangalia mchanganuo mzima, utaratibu mzima wa ulishaji, hakikisha unazingatia kiwango kinachotakiwa. Usizidishe wala usipunguze, kwa sababu ukizidisha itakuwa ni hasara kwako na ukipunguza pia inakuwa ni hasara kwako. Ninakukaribisha uendelee kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Pan Gro Tanzania, lakini pia katika mitandao yote ya kijamii ni Pan Gro Tanzania. Na usiache pia kufanya mawasiliano unapohitaji ushauri, elimu, unataka kupata hiyo concentrate, hakikisha unatupigia kupitia 06, tupigie kupitia 0678898874 na 0740348874. Hapa utapata elimu na maarifa na utapata pia na chakula, na tunapatikana popote ulipo, tunakufikia. Kwa mikoa ambayo tunapatikana sasa hivi, tunapatikana mkoa wa Dar es Salaam, unatupata pale tuko pale Ubungo Riverside, lakini pia Ubungo External. Tunapatikana pia Kibaha pale Loliondo, Loliondo sokoni karibu na ATM ya NMB na CRDB. Lakini pia tunapatikana katika mikoa mbalimbali, mfano Morogoro. Morogoro tunapatikana pale Meru Agrovet, lakini pia kwa upande wa Dodoma tuko pale Wajenzi karibu na barabara ya Chang'ombe, lakini pia tuko Arusha pale Tengeru, na tunapatikana pia na Moshi pale Majengo sokoni, lakini pia utatupata hata Mbeya pale Nane Nane utatupata, Sumbawanga pale mjini utatupata pia, lakini pia na Mwanza. Mwanza tuko katika karibu na stendi ya Nyegezi pale, tunasema Nyegezi Kona pale tunapatikana, lakini pia na Buswelu tunapatikana, lakini pia utatupata pale ukifika pale Shinyanga pia unatupata, tuko pale Shinyanga chumba namba 68 na 69 tuko pale, lakini pia tupo Igunga. Igunga pale tunatazamana na NMB Benki. Ukiwa upande wa NMB ukitazama utaona bango limeandikwa Mr. Pig. Kwa hiyo hapo utapata pia huduma zetu. Lakini na Kahama tumefika pale Kahama mjini. Kwa hiyo mikoa mingi tumefika, na hata wewe uliyepo Singida Tunapatikana pale pia Singida mjini. Kwa hiyo ni wakati wako wewe kusogea na kupata huduma na kujipatia bidhaa bora za Mr. Pig Tanzania au Mr. Pig Concentrate ambazo zinafanya vizuri na ndo bidhaa pekee ya kuweza kukupa matokeo na kukuokoa kutoka katika gharama kubwa za ufugaji. Niliyekuwa ninakufundisha mimi naitwa Dr. Baguma. Ninaomba uendelee kutufuatilia na usisahau kusubscribe hiyo chaneli yetu ili uendelee kupata masomo mbalimbali tunayoendelea kuyatoa. Somo linalofuata linahusiana na mchanganuo wa gharama za ulishaji kwa upande wa wale wanaoandaliwa kuwa wazazi, lakini pia kwa wale wazazi. Endelea kunifuatilia, ninasema asante sana, karibuni sana kutumia bidhaa zetu za Mr. Pig Concentrate. Mr. Pig Tanzania, Mr. Pig Tanzania, trust our feeds, trust your pig. Asante.